Yes, hi. This is Adobe Premiere Pro Beginners Full Course, and this is tutorial number 4. We are Snart Academy Training Center. We are everywhere. This is Nicholaus Nzogela talking. Let's dive into the today tutorial. Yeah, so welcome again to the tutorial number 4. Nakumbuka in a previous tutorial tuliangalia source panel kwa undani na tukaangalia some buttons kwenye source panel. Yeah, and I believe umefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo you are familiar with all the details in source panel. So today tutaenda kuangalia kwa undani zaidi timeline pamoja na program panel. But before moving that, we will pass through the source panel again kwenye baadhi ya vitu. Yeah, so leo tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukatumia markers kabla hatujaingia kwenye timeline. Kwa mfano, ki right click hapo ukasema unaweza uka add marker. So tutaenda kidogo ndani katika ku add markers, na nilifundisha mwanzo kidogo mwa markers ya, lakini pia kwenye marker tunaweza tukaongeza color code kwenye marker. So na hizo markers zinaweza zikatumika pia kwenye program panel vile vile. Kwa tunatakiwa tuangalie tu hatua zile zile ambazo tutazifanya kwenye source panel, tunaweza tukaja tukazitumia pia kwenye program panel pia. Yeah, so naweza nika play kwanza afu uone, angalia tu video yako hii ambayo ni source. Kutana na watu pale. Yeah. Kuna alikuwa na zoom fulani. Yeah, so hii ni source video ambayo nimeiweka kwenye hii source panel yangu. Yeah, kama inavyoonekana. Yeah, iko vizuri. Yeah, sasa ninazo hizi markers zangu nimeziweka hizo hapo na hiyo hapo, naweza nikaenda tu kwenye kila marker ambayo nimeiweka. Yeah, so naweza nikailabel hii marker yangu. Sasa nawezaje nikalabel? Niki double click hapa inatokea hii window ambayo ni ya kuedit hii marker yako. Unaweza ukaname, kwa mfano nikaandika opening long short, yeah, nikasema this will be intro to component, yep. Yeah, kwa hizi ni comments na pia jina langu, lakini pia naweza nikaweka marker color, labda nikachagua red, then press OK. Tayari utaona kuna marker yako ambayo ina rangi nyekundu. Yeah. Na inakwambia pia kila detail. Ukisogea tu kwenye hiyo marker tunakutajia jina pamoja na detail mbalimbali. Kwa hiyo unaweza pia ukaiondoa marker kwa kusema clear selected marker. So you right click, labda nikaja tena kwenye marker hiyo, alafu nika right click, just right click and say clear selected marker. Hivyo ndio unafuta au una clear marker. Lakini ikaja kuna hiyo hapo, alafu kuna option ya kwanza ni kwambia double click, lakini unaweza ukaenda kwenye edit marker. Kwa edit marker ni sawa na ile ya kwanza ambayo ni ku double click. Kwa unaweza ukajaza name of the marker, labda to say this is touch the tube segment, yeah, things like that. Then purple labda tuipe tayari. So tayari tuna marker yetu ambayo ni ya purple na ina detail nyingine, na unaweza ukaendelea kufanya hivyo hivyo kufanya organization ya source yako, yeah. Lakini na kwa hiyo kiurahisi ni kwamba unaweza uka right click na unaweza ukaenda for next marker kama huwezi kuizoom vizuri na kuisogeza kwa kila marker. So kama uhitaji pia unaweza uka clear kama nilivyokueleza, you right click then you go clear. Yeah. If you double click itafungua hii window yako ya source vizuri, unaweza ukaona zaidi kila strip kiundani zaidi ya. Kwa unaweza ukaenda next marker, ukaenda previous marker, lakini vile vile nini ambacho unaweza ukafanya ni kwa kuiedit marker kwa kuipa jina na nini, lakini leo tutaenda kuangalia zaidi kwenye timeline, tutaenda kujifunza zaidi kwenye timeline. Yeah, so tuliangalia source panel kiundani na yeah. Okay, so tulisha cover kidogo kuhusiana na SOM. Sasa leo tuendelee na kwenye timeline. Sasa kwenye timeline tutaenda kuenda kidogo kwenye vitu kwa ndani kabisa, tutaangalia yeah, so utakuta kuna hizi layers, kuna layers ziko hapa, kuna video na hizi audio ambazo tulishazi import kutoka kwenye source, lakini pia pana hili jina na utakuta hili jina linaitwa ni jina la sequence. Sasa jina la sequence linamaanisha nini? Maanake hicho kitu ambacho tunazungumzia ni sequence. Na hapa kwenye hii pia kwenye bin yako utakuta kuna hii alama ambayo hii alama zinaitwa ni sequence. Na hizi sequence maanake ni mkusanyiko au muunganiko wa vitu tofauti. Ukiangalia icon ya video pamoja na sequence ni tofauti. Kwa hiyo ina maana sequence zimejitengeneza zenyewe by default unavyoingiza kitu kutoka kwenye source kuleta kwenye timeline, zinajitengeneza zenyewe. Kwa hiyo kwa mfano nitaenda tu ku close hii hapa. Niki close hii hapa maana kila kitu kinakuwa kipo. Sasa tuone hiyo sequence zinatokeaje. Sasa nitaenda kuchukua source yangu, nikachukua hapa in pamoja na out, halafu nika drag hii video ikaja mpaka hapa kwenye timeline. Utaona tayari imetokea sequence nyingine na imeandika jina ambalo linafanana na clip ambayo umeitoa huku kwenye source panel yako ya ambayo ni 2018, na hapa pia unaona 2018 ya. Kwa hiyo tayari hii ambacho kinakuwa kimeshakuwa umekuwa umedrag umedrop kwenye timeline, tayari hii inakuwa ni sequence nyingine mpya ya. Kwa mfano ninaenda pia nita close halafu to grab kutoka kwenye bin huko kwenye source yangu. So kwa mfano nikija kuchukua video yangu nika drag hiyo video nikaja nika drop kwenye timeline, tayari nimetengeneza sequence nyingine ambao alama yake unaona huku kwenye bin kuna hiyo alama ambayo tayari imefanana na ile ambayo ni drag mara ya kwanza, kwa sababu nilitumia video hiyo hiyo the same. So kwa hiyo namna ambavyo unaweza uka organize hivi vitu kwenye timeline, tambua kabisa kwamba kila wakati unakuwa unatengeneza sequence nyingine au unakuwa unatengeneza kitu kingine huko kwenye bin yako kama unavyoiona. Kwa hii tayari ni sequence nyingine ambayo tayari imeshikua drag kutoka kwenye video ikaja kwenye timeline, lakini wakati huo inatengeneza kitu kinaitwa sequence kwenye bin yako. Yeah. Sasa kwa mfano nataka niende nikairename hii. Kwanza ni play uione kwenye program. Ya, ndio hiyo hapo. Sasa hii ni Tesla coil. So nataka niende ni rename, double click hapo, alafu tuandike Tesla coil, alafu press enter. Tayari unaona hii coil imejisave na pia kwenye timeline imesave jina tayari ambayo tumesema ni Tesla coil. Yeah, kwa tayari unakuta kwenye sequence nihamishe nije niweke kwenye sequence yangu tayari, manake hii ni sequence nyingine ambayo nimeitengeneza kutokana na kudrag video kutoka kwenye bin yangu kuja kwenye timeline. Sasa mfano nataka kujua sequence setting za hii sequence naweza nikasave vipi? Manake kuna vitu kama resolution, kuna vitu kama ubora wa hiyo video au wa hiyo sequence. Kwa hiyo nita click hapa juu kwenye sequence, alafu nitakutana na sequence setting. Kwa hapa kwenye sequence setting ndo naweza nikaseti resolution, Na vitu mbalimbali ambavyo unaweza nikaviseti, kwa mfano pixel aspect ratio, resolutions, width, height na vitu kama hivyo unaweza ukaseti sasa ambavyo vinafanana na wewe ambavyo umeshaweka video zako kwenye sequence yako mpya. Kwa hiyo vitu vyote hivi tutaendelea kuvijua mbeleni. Kwa sasa hivi just click to okay, alafu tutaendelea hivyo vipengele vingine wakati mwingine. Yeah. Lakini sasa nataka kudrag tena hii hapa, nimedrag nyingine. Kwa hiyo ina maana bado nazidi kuongeza vitu kutoka kwenye sequence yangu ambayo nimeiname inaitwa Tesla Coil. So hivi vitu vyote vitakuwa vinaonekana kwenye hii ya juu ambayo ni program file. Kwa hiyo tutakuwa tuna vidrag, kabla hatuja vidrag tunaweza tuvione kwenye source panel, lakini baada ya kudrag tutaviona kwenye program panel. Kwa hiyo vyote ambavyo vipo kwenye hii timeline vitaonekana kwenye program panel. Yeah. Kwa hiyo na habari njema ni kwamba kila kitu ambacho tumejifunza kwenye source panel tunaweza tukakitumia pia kwenye program panel. Kwa hiyo vitu vingine kama hizo icons za chini, playback resolution, timestamp, vyote vipo pia kwenye program file. Hizo button mbalimbali, settings, vyote ambavyo tulivipitia kwenye source panel hapo mara ya kwanza, tutaenda pia kuvipitia au tutaenda pia kuvitumia kwenye program file. Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi mbalimbali, alafu ili uwe familiar tunavyozungumza program file ujue ni nini, tunavyozungumza source panel ni nini, tunavyozungumza timeline ni nini, na vyote hivyo vinafanya kazi gani, ili uendelee kuelewa. Sasa tayari tumeshaangalia vizuri na tumejua timeline vizuri, just introduction of it, lakini pia tumejua program file. Lakini sasa tutaenda tumeshaelewa juu ya timeline. Sasa twende tukaangalie kwenye hii bin yetu. Sasa hii bin yetu nina image, nina audio, nina sequence, nina video hizi pia, nina benchi. Kwa mfano kwenye video nimetengeneza subfolders, na unaweza ukatengeneza subfolder kwenye hii new bin hapa kwa kuclick, na nilishaielekeza, yeah. So nina hizi scene ambazo nimezita science, lakini kuna hii Explorer Restaurant scene ya kwa mfano ni unfold hii Explorer Restaurant, utaziona ndani kuna hizi video zangu ambazo nimeweka. Kwa namna ambavyo uta organize vizuri ndo ambavyo project yako utaielewa vizuri au utaenda nayo vizuri. Unaweza ukarename just kwa kuclick mara mbili, alafu ukarename kama unataka uielewe layer yako hiyo au uiname wakati wote uitumie. Yeah. So na kama kuna vitu ambavyo hauvioni kwenye zile metadata ambayo nilifundisha, una just right click alafu una see metadata, alafu uki unfold hapa juu kwenye hii Premiere Pro project metadata, unaweza ukaruhusu zile metadata ambazo unahitaji uzitumie au uzizime zile ambazo unahitaji kuzitumia. Lakini pia ukidouble click hapa utaiona kwa ukubwa kama hivi. Kwa mfano kama ninahitaji kuona video info pale mbele ya, kwa hiyo naweza nika click nikaidrag labda nikaihamisha mwanzoni ili kusudi kule niwe naiona. Kwa hiyo drag labda ni drop hapo, maanake video info zitakuja hapa jirani ili kusudi kule kwenye bin yangu niweze kuziona. Kwa mfano kama hapa naziona tayari video info ziko jirani, naweza nikazitumia kiurahisi. I mean nikaona info za video zangu kiurahisi. Lakini sasa nataka labda niweke hizo video zangu kwenye timeline kama kutoa, kama kwa kuweka story. So kwa mfano labda niweze nikachukua hii ya kwanza ambayo niliita Sushi Chief. Kwa hiyo nataka niweke nizipange kama ziwe kama story, Iwe inakuwa kama storytelling thing, na hicho ni kitu cha kuzingatia pia katika kupanga hizi video kwenye Premiere. Sio video ambayo ilipaswa kuwa mwishoni unaiweka mwanzoni, au video ambayo ilitakiwa kuwa mwanzoni iwekwe mwishoni. Kwa mfano hii nimeiweka ya kwanza. Sasa utaona nilichokufundisha ni kwamba kuna hii icon mpya imetokea ambayo ni ya sequence, lakini pia imetaja jina la hiyo sequence ambayo ni Sushi Chef Close. Yeah, so nataka ni rename hii niite hivi, alafu nitaka ni drag hiyo sequence yangu iende kwenye file langu la sequence hapa juu, drop hapa juu. Kwa tayari utakuta hiyo sequence yako ipo kwenye hiyo sequence yako. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo unaweza ukapanga. You can also preview kama hivyo, play na kuziona hapo kwenye hiyo program file yako. Yep. Lakini vile vile unaweza ukadelete hiyo sequence yako ukiclick tu, ukidelete kwenye delete button kwenye keyboard yako itafutika. Ya. Let me just drop nichukue tena. Tuchukue hii this time, drop hapo. Yeah. So hivyo ndo namna ambavyo unazipanga hizo sequence zako. Yeah, na zikatengeneza sequence na tayari manake hii iko kwenye sequence, ndio maana umeona hapa kwenye hii bin yangu haijatengeneza hiyo sequence file. Yeah. So spray tayari kwamba hapa ndio ya kwanza, labda tuongeze nyingine sasa ya pili. Kwa hiyo just click and drag, unaileta mpaka hapo, unahakikisha imemate vizuri, snap mode, then you play, unaona tayari. Kwa hiyo you just drag and drop, drag and drop, that's all. Yeah, unaweza ukazipanga hizo clip ambazo umeziandaa kulingana na muonekano au kulingana na sequence ya hiyo story yako. Kwa mfano hapa nimeongeza hii video hapo. Yeah. Kwa hiyo kadiri ninavyozidi kuzijaza timeline yangu inazidi kuzidi, manake inazidi inaendelea. Kwa hiyo nini kimejificha upande huu wa kulia? Tuangalie namna ambavyo tunaweza tuka zoom in na kuzoom out. Ukiclick minus sign ina zoom out kama hivi. Ukiclick plus sign ina zoom out, I mean inakuza. Kwa hiyo utatumia minus key na plus key kukuza na kudogoisha hiyo timeline yako, kwa sababu unaweza ukawa unacheza na timeline vitu, I mean umepanga vitu virefu, labda vitu vya dakika 30, unaweza ukawa ukaviona, kwa kufanya hivyo. Lakini vile vile labda nikitaka kupreview baadhi ya hivi vitu, kuna hii sehemu hapa, uki drag kwa chini utaona kuna baadhi ya preview zinaonekana za hizo video zangu ambazo tayari nimeshaziweka. Lakini sasa shortcut yake ni control plus. Ukigusa control plus kama hivi ni sawa na ambavyo nikitumia alama hii kwa kutumia mouse yangu. Ya, kwa inakuza kwa kutumia control plus, lakini control minus inapunguza. Na for audio, kwa hii audio utatumia alt plus. Ukitumia alt plus itakuza hizi audio zako, na ukitumia alt minus itadogoisha hizo audio zako previous, I mean ku preview hizi audio zako. Na unaweza ukajiuliza zinasaidia nini? Zinasaidia pale ambapo unataka kuunganisha vitu, kwa maana kuna sehemu ambayo ni umetarget, unataka labda iungane pamoja na audio fulani au iungane na tukio fulani kwenye sequence ya video zako. Ya, kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya. Kuzoom in na kuzoom out tumesema ni plus and minus, lakini ukitumia control plus and control minus unakuwa unakuza na kupunguza video zako, lakini ukitumia alt plus na alt minus unakuwa unapunguza na kuongeza hizi audio preview zako. Ya, kwa hizo ni shortcut na command ambazo unatakiwa uzitumie.
Lakini kama umeshindwa kabisa, unaweza ukatumia hizi alama hapa pembeni. Na utaona kuna baadhi ya vitu hapa, kwa mfano kuna hii kitu inaitwa, inaonekana icon eyeball, na hii manake ni unatumia kwa kuzima usione hapa juu kwenye program yako. Kwa hiyo ukizima uka export project yako hauwezi kuona kicho kitu ambacho ume export, itakuwa manake ni kama itasikika, labda itasikika sauti tu yeah. Lakini vile vile unaweza ukawa familiar au umeona hii M, alama ya M manake una mute track, manake hausikii hii audio hata kama tayari ipo. Kwa hiyo haitasikika sauti ya hiyo audio yake. Ya, lakini vile vile kuna hii kitu inaitwa solo track, na solo track manake kwa mfano kama umeingiza beat pamoja na audio, unataka usikie solo tu au unakuja usikie beat tu, unaweza kugusa hapo ukasikia solo peke yake au ukaamua kusikia beat peke yake. Yeah. So fanya mazoezi na cheza na hizi patterns. Yeah. Kuna alama pia hapa labda tuiangalie pia ambayo ni ya clock, na hii alama ya lock manake inazuia hivi vitu vyote wewe kuviedit au kuvifanyia vyovyote vile, hauwezi kufanya, ni mpaka unlock ndio unaweza ukafanya au ukaendelea kuziedit hizo hapo. Yeah. Hapo mbele tutaenda kuangalia kuhusiana na hizi alama zinazoonyesha V1, V1, A1, A1. Tutaenda kuona zinamaanisha nini au zinafanya kazi gani hapa kwenye timeline yangu. Lakini cha kufahamu tu kwa sasa hivi ni kwamba zina mahusiano pia kwenye hii source panel yetu. Kwa hiyo tutakapoenda ku dive into the next tutorial, tutaenda kuona tunavyo bring something in kwenye source panel yetu, automatically kwenye hii timeline ina track kwenye hizi V1, V2, A1, A2, inakuwa ina track na kukusaidia wewe ku identify hizo video zako au hizo source details zako ambazo unazitoa kwenye source panel. Yeah. So mpaka hapo tumefikia mwisho wa tutorial yetu namba 4. Let's see for the next tutorial tutaenda kuangalia zaidi vitu vilivyobaki katika timeline, lakini vile vile tutaenda kucheza na the real project. Yep. Yeah, so thanks so much for watching this tutorial, tutorial number 4. Unashauriwa kujoin the WhatsApp community ili uendelee kupata update, lakini pia kama unapata changamoto yoyote you can ask ukatufikia kwenye the WhatsApp community, but also you can reach us by contact us through the contact below. Thanks so much for watching and see you in next tutorial.